Akiendelea na ziara yake ya kikazi kisiwani Unguja, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali ndani ya mkoa wa Kusini anaanza ziara yake kwa kukagua ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kati, ambapo jiwe la msingi liliwekwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein mwaka 2017. Kufuatia hali ya ujenzi wa jengo hilo kusuasua, Dr. Bashiru anaagiza kukamilika kabla ya Rais wa Zanzibar kuondoka madarakani.
Kama mmebadilisha mpango, zile rasilimali sasa ambazo zingejenga ghorofa zielekezwe huku, tuwe na zitumike kwenye madirisha mazuri, kwa sababu jengo la kudumu hili hata kama haliwezi kuwa ghorofa, lakini kwa chini unaona ni imara. Humo humo mpate samani, mpate madirisha mazuri na vitu vingine, muhamie, ili Mheshimiwa Rais akija atalizindua. Sasa wakati anazindua ndio mtamueleza tutakuwa na annex pale mbele, nataka kuweka ukumbi, lakini tayari anazindua, mpo ndani.
Sawa Mheshimiwa Katibu, tumekuelewa na tunayapokea maagizo hayo, na kuanzia wiki ijayo basi tutaanza ile process ambayo tulisita kwa kuanza kushughulika na
Mimi sherehe za Mapinduzi nitakuwa hapa.
Mara baada ya agizo hilo, katibu mkuu anawasili makao makuu ya CCM mkoa wa Dunga, kisha kufanya mkutano na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na wilaya, akiwasisitiza viongozi kusimamia falsafa za Mwenge wa Uhuru wa Tanzania.
Sio afya tu, hata vyeo. Katibu mkuu umeazimwa, ubunge umeazimwa, waziri umeazimwa, urais umeazimwa. Haifai nafasi hiyo ya kuazimwa kuitumia kwa kiburi au kudhani kwamba ni mali yako ya kudumu. Mzee Karume aliazimwa, hatunaye, lakini mchango aliyoutoa wakati anatumia dhamana hiyo ni wa kudumu.
Mbali na hilo, Dr. Bashiru pia anasema hakuna mafanikio yatakayoweza kupatikana katika taifa lolote duniani wakati raia wake wakiwa wamegawanyika, hasa vijana.
Sasa ujumbe wa Mwenge na falsafa ya Mwenge kwamba ondosha chuki ili ulete upendo pale ambapo haupo. Ondosha katika hali ya kukata tamaa watu, watu wapate matumaini. Na Mwenge wa Uhuru ulikuwa ukikimbizwa na vijana mpaka leo. Naomba umoja wa vijana wa CCM, falsafa hiyo ya Mwenge itumieni katika mahusiano ya vijana wenzenu wa vyama vyote.
Wakati ziara hii ikilenga kuimarisha chama, katibu mkuu akazigeukia kamati za uteuzi zitakazobainika kupitisha wagombea kwa maslahi ya watu binafsi kuwa watakutana na mkono wa sheria.
Usimamizi wa mali za chama utatuepusha ugomvi mkubwa, lakini zaidi utakifanya chama kuendeshwa na wanachama wenyewe badala ya kakundi kadogo kanakoamua kwa ujanja wake nani awe mgombea hapa, nani awe mgombea pale, alafu watu wengine wanaswagwa tu kama ng'ombe.
Dr. Bashiru anayeamini kuwa CCM inajiendesha katika siasa ya ujamaa na kujitegemea, ameweka jiwe la msingi katika tawi la CCM Machui pamoja na harambee ya umaliziaji wa tawi hilo kukusanya zaidi ya milioni 7. Pia alifika nyumbani kwa mwenyekiti mstaafu wilaya ya Kusini Unguja Haji Abdalla Mzee na nyumbani kwa Ramadhan Abdalla Ali na kumwombea dua. Juma Kasim.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.